Hasadi zipo tiba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad as-Sadiqul Amin, sayyidil bashari min al-jinni wal insi wa thaqalaini wa kullun fil ardi alaina an nattabi'u fa innahu al-huda faya Rasulullah salawatu wa salamuhu alayhi. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin salawatu wa salamuhu alayhi. Ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa hikma na ametupa neema hii ya kuweza tukakutana tena katika mwendelezo wa mada zetu hizi ambazo zina faida kwa mwanadamu, na huenda mwanadamu akapata kujua baadhi ya mambo ambayo yanayomsumbua katika njia za jahra au yaqadha, njia za wazi au njia za kujificha katika maisha yake. Kwa sababu binadamu kuna vitu vinamjia, lakini anakuwa hawezi kuwa na upambanuzi, na mara nyingi sana akijiwa na jambo lolote, basi anahitaji alimun, anahitaji mwalimu au mtu mwenye kuwa na elimu nayo, ili mradi aweze kumwambia lile jambo lake kwa elimu na kumwekea sawa lile jambo kwamba jambo hili limekuja basi lina namna kadhaa na jambo hili lina namna kadhaa, kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia, waja wema waliotangulia biidhnillahi jalla waala. Leo tunakwenda katika masala ya ndoto. Nikisema masala ya ndoto, tunakwenda kuzungumza mambo matatu ambayo muotaji anatakiwa ajue katika ndoto yake. Mambo hayo yana maana gani? Mambo matatu ambayo yanatakiwa muotaji ayajue katika ndoto yake yoyote atakayoiota usiku, ajue yana maana gani. Au yule mfasiri wa ndoto, yani nakusudia mfasiri wa ndoto, nazungumza yule alim au yule mwalimu wa ndoto, anatakiwa kujua katika ndoto yake mwanadamu huyu aliota haya mambo matatu ni muhimu sana. Kuna mambo mengine mengine ambayo yataendelea kutajwa na ameendelea kutajwa katika ndoto, lakini leo tuyabebe yale ahamiyatul ahlam, yale mambo muhimu kabisa kujua wewe unapolala na unapoota ndoto ya aina yoyote, iwe ndoto mbaya, iwe ndoto njema, iwe ndoto imekuhuzunisha, iwe ndoto imekufurahisha. Kuna mambo matatu unatakiwa uyafanye na uyajue. Baada ya kuyajua na kuyafanya, basi jambo lako uliloliota itakuwa limekamilika. Sasa twende moja kwa moja katika mfasiri wetu atueleze ni mambo ya aina gani. Tunakwenda kumwangalia mfasiri wa leo katika kitabu cha Tafsirul Ahlam cha al-Imam Muhammad ibn Sirin. Kitabu ni hichi cha Tafsirul Ahlam cha Imam Muhammad ibn Sirin. Ni mfasiri mkubwa katika maulama waliokuwa wana ilmu hizi za ndoto. Kwa hiyo mambo matatu ambayo muotaji akilala akiota ndoto yake anatakiwa ajue mambo haya na ayatafutie upambanuzi ili aweze kujua ameota nini na kuna namna gani ambayo ameiota. Waalamu, elewa, annafaka fi ilmi ruya, katika elimu za ndoto, elimu hizi za ndoto, bithalasati asnafin min alilmi la budda laha minha, kuna mambo matatu ambayo mambo matatu haya ni elimu pana kwa yule aliyelala na akaota. Simaanishi umeota ndoto ya kheri au ndoto ya shari, na kila mwanadamu anapolala usiku basi huota. Sasa ewe uliota, angalia mambo matatu haya. Je, umeyatatua vipi na umefanya njia gani katika ndoto yako ili mradi umeweza kujua kwamba hili ni kheri na hii ni shari. Awalaha, Jambo la kwanza kwa muotaji yule aliyeota usiku, hafdhul usuli, ni kuihifadhi ile ndoto yake vizuri. Yani unapolala usiku, unapoota ni vizuri kuihifadhi ile ndoto vizuri, ukaikamata vizuri, wujuuha wa ikhtilafiha, na ukaijua ndoto ile imeanzia wapi ulipoanza kuota na ina hitilafu gani, yani ilibadilika kwa namna gani katika ile ndoto, wa quwwatiha, na ukubwa wake ile ndoto, wa dhaafuha, na udhaifu wake ile ndoto. Kuna mambo nimeyataja. Jambo la kwanza ni kuhifadhi ile ndoto. Unaweza kuota ndoto, lakini mwingine nakwambia mimi nimeota shekhe, lakini sija, yani sikumbuki. Ina maana hapa ndoto ishapotea. Na maana hiyo kwamba ukiota ikiwa hukumbuki, basi tayari ndoto ishapotea. Kwa hiyo hifdhul usuli, kuhifadhi ile ndoto, wa wujudiha, na ilipotoka ile ndoto. Kwa mfano umeota labda uko Marekani, unajua mimi ile ndoto ilianzia Marekani, ile ndoto mimi ilianzia Afrika, ile ndoto mimi ilianzia nyumbani, ile ndoto mimi ilianzia ofisini, ile ndoto mimi ilianzia, yani kuhifadhi yale maeneo ambayo umeyapata. Wakhtilafiha, na kuona ile khitilafu, yani ile ndoto imebadilika vipi katika ule usingizi wako, kwa sababu ndoto zina kawaida huwa zinabadilika katika usingizi. Unaweza kuota hapa, mara kuota hapa, mara kuota uko msituni, mara kuota uko makaburini, mara kuota, yani wakhtilafiha, na ile khitilafu wake, wa quwwatiha, na kwa ukubwa wa ile ndoto. Ndoto nyingine zinakuwa ni fupi, nafdhul jalalati ru'ya, zinakuwa ni fupi kabisa, lakini nyingine zinakuwa ni refu ambazo zinaungaunga. Unaota hichi, kisha unaota hichi, kisha unaota hichi, mara unaota unalishwa vyakula, mara unaota unafukuzwa na ng'ombe, mara unaota unafukuzwa na wachawi. Yani ndoto wa quwwatiha, na kwa ukubwa wake. Sawa, wa dhaafuha, na udhaifu wa ile ndoto. Kuna ndoto nyingine zinakuwa adhaafu alahlami, ndoto ambazo ni dhaifu dhaifu, yani ukiziangalia zinakuwa la mithala laha, hazina mfano. Kwa mfano unaweza kuona wewe umekaa hivi unamezwa na nyoka, sawa, nyoka yule, alafu ukaingia ndani ya mwili wake, alafu ukaa mle, au unamezwa na chatu, labda unamezwa na mdudu. Yani wadhaafua, ile ndoto ambazo zinakuwa dhaifu dhaifu, ambazo zinakuja katika mazingira ambayo hayaeleweki katika njia mbalimbali. Fil khairi au fi sharri, lakini lazima ajue katika ndoto muotaji, jambo la kwanza shekhe anasema ajue fil khairi au fi sharri, katika ndoto kuna kheri ama kuna shari. Sasa wengi tunafeli hapa kwa sababu hatuna wataalamu katika ufasiri wa ndoto katika dunia leo. Sisi watabibu wa ndoto na wa ahlami mujabatin, watu tunaotoa tafsiri ya ndoto tuko wachache, tumebakia katika elimu hii. Mimi nimefundishwa elimu hii tangu nilipokuwa nasoma Al-Falahi Kenya, kwenye mwaka wa 99, 2000, 2001. Kuna mwalimu wetu mmoja Misri, Sirajur Rahmani Darqil Maadhami tunamuita, alikuwa ni bingwa katika ufasiri. Sasa hivi marehemu ameshafariki. Alitusomesha elimu hizi za ndoto na tukaweza kukaa karibu mwaka mzima tunafanya vitabu mbalimbali vya ahlam. Yeye alikuwa ni mtaalamu sana katika masala ya ndoto na tumekaa darasani kabisa. Kwa hiyo tunajua. Kwa hiyo akasema au fil khairi, au katika ndoto kuna khairi, kuna watu wanaota wamefanikiwa, wameolewa, kuna watu wanaota wamepata pesa, kuna watu wameota wamepata nyumba, lakini kweli ile nyumba akaweza kuipata, kwa hiyo inakuwa ni ndoto ya kheri. Lakini au fi shari, lakini ndoto ajue mtu anavyoota, huenda ndani yake ikawa kuna habari za shari ambazo unazoletewa wewe katika ile ndoto, na habari zile za shari huenda labda unaletewa na majini, unaletewa na watu wabaya, unaletewa na wachawi, unaletewa pale kitandani umelala, unachukuliwa unapelekwa Giningi, unachukuliwa unapelekwa makaburini. Kwa hiyo ajue baina alkhairi au shari, baina ya khairi na shari. Litaarifu wazni kalami ta'wili, ajue wazni kalami ta'wili, mizani ya ile ndoto aliyoiota. Wazni alkalam tunaita tafsiri ya ndoto, kwamba unatakiwa ujue ile ndoto umeiota ina mizani gani. Shekhe, ndoto zina mizani yake na zina kalam, zina maneno yake maalum. Waznu al-usulu fil huffatin warajlani, kuna wazni ambao wa ndoto utatokea asubuhi wakati umeota, vile yale uliyoyaota usiku unaweza kuyaona kweli asubuhi. Wa waznu fi rajhani, Na kuna wazni mwingine au na kuna aina nyingine ya leo utakayoota usiku utakuwa huyaoni asubuhi, lakini kuna kipindi mbele, labda miezi miwili au miezi mitatu au mwaka mmoja, hata miaka miwili, likaja lile jambo likatokea kweli, ukakumbuka sasa, mimi kuna miaka niliwahi kuota ndoto kama hii, mimi kuna mwezi niliwahi kuota ndoto kama hii. Unasema kwa hiyo waznu fil khuffatin, kuna ndoto zitakuja live. Ukiamka asubuhi tu ukaenda kwenye pirika zako, uliona mtu kafanana na wewe, uliona mtu labda njiani, basi unaweza kumuona kweli. Lakini kuna waznu warijlani, kuna wazni mwingine ambao utakaa kidogo, si kama itakuwa imepotea ile ndoto, lakini itachukua muda, lakini baadaye itajikumbusha. Unaweza ukapata matatizo ya kichawi, ukaona usiku labda unalishwa vitu, umetupiwa uchawi, umegongwa chale, asubuhi ukaona unafanya shughuli zako kama kawaida, lakini baada ya miezi miwili, baada ya mwezi mmoja, baada ya wiki tatu, hafla ukajikuta kwamba wewe tayari umekuwa mgonjwa, na kweli yale uliyoona katika ndoto yamekujia katika hali mbalimbali. Kwa hiyo wazni kama huo. Walwafaibu fima yaruddu alaika, kwa hiyo muotaji inatakiwa wewe ulayeota usiku. Hakuna binadamu asiyeota. Nazungumza na watu ambao kila siku tunalala tunaota. Anasema shekhe, waluthani fima yaraddu alaika, unahitajika wewe muotaji min almasail, uwe muulizaji kwa watu. Yani muotaji bwana anatakiwa awe kama min almasail, muulizaji ulizaji bwana. Kwa nini wewe uulizi ulichoota? Uulize kwa walimu, uulize kwa mashekhe, uulize kwa watu wenye elimu, sababu ndoto ni moja katika bishara yako. Anasema yajibu alaika alwaznu yaruddu alaika almasail. Rasulullah, mimi nimeota hivi hivi inakuwaje? Sawa, wanakwenda kina Umar, kina Abu Bakar, kina wanakwenda kumuuliza. Yani alaika raddu almasail, uwe ni muulizaji. Kwa hiyo ndoto unayoota ikiwa ya kheri, ya shari, umeota vibaya, lazima uwe muulizaji. Lakini kuna namna ya kuuliza, sheria imewekwa, muotaji asimuulize mtu yeyote tu. Kuna watu maalum ambao wanatakiwa hawa awaulize. Nitakuja kuwataja katika haya mambo matatu. Kwa hiyo fima yaruddu alaika almasail, uwe muulizaji. Kuna ndoto nyingine zinatisha, kuna ndoto nyingine zitakuletea matatizo baadaye, kuna ndoto nyingine si nzuri za uchawi. Kwa hiyo yaruddu alaika almasail, watakiwa wewe muulizaji. Fa in takun mas'alatin, ukiwa muulizaji, yadullu baadhuha ala shari, kwa hiyo utajua baadhi ya ndoto kumbe zina shari. Ukiwa muulizaji wa ndoto utaelewa baadhi ya ndoto kumbe huwa zina nini? Zina shari. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba zina shari, hapo mwalimu sasa atakufanyia dua, atakupa dua, atakupa utaratibu, ili mradi kwamba vipi usiipate ile shari ambayo umeiota katika ndoto. Pengine umeiota huolewi tena, pengine umeiota umeachwa, pengine umeiota usiku unaingiliwa na majini, pengine umeota usiku unafanya tendo la ndoa, pengine umeota unazaa. Kwa hiyo ile ni shari. Shari ile inatokana na jini. Kwa hiyo shekhe au mwalimu au alim au nasihun, mwanachuoni au wale alhukamai wanaitwa mahakimu wanaojua mambo haya ya ndoto, atakwambia hiyo ni ndoto ya shari. Waznu al-amraini, kupitia hizo amri mbili za kheri au shari. Wal aslina fi nafsika, na asli unatakiwa katika nafsi yako, waznat ala quwwatin kulli aslu minha fi usuli ta'wil, ujue kila palipokuwa pazito katika ndoto. Katika ndoto kuna sehemu nzito, anaweza mtu akaota yupo maeneo mabaya kabisa, lakini akitaka atoke na kuwa anapata shida kutoka, watu wanampiga, mwisho anapapatua, anasoma dua ya Allah, mara kasoma sura hii, mara kasoma sura hii, mpaka mwisho anatoka katika ile ndoto. Subhanallah, kuna watu wanalala leo wanateseka, lakini Sheikh anasema ni zile zinakuwa ni quwwatu ala asli minha, ule uwezo wa zile ndoto zinatofautiana zinapomjia mja. Kuna mja mwingine zinamjia ndoto za kawaida, lakini kuna mja mwingine zinamjia ndoto kutokana na ule ubaya au uadui aliyofanyiwa. Kwa hiyo wale maadui akilala tu ndo kambi yao, akilala tu ndo nyumba yao, akilala tu ndo wanamuonesha kile ambacho wao wanataka yule mja aweze kuwa katika hali ile. Ndio maana akasema kwamba aslu ta'wili, kwamba lazima zinakuja katika njia mbalimbali. Thumma khudh, kisha uchukue, biarjiliha wa quwwatiha min tilka al-usli. Kila mmoja anapoota usiku achukue uwezo wa ndoto yake, ukubwa wa ndoto yake, alafu tayari aitafsiri tafsiri. Hilo ndio jambo la kwanza tumekuja kuona, hiyo ndo namna ya kwanza. Lakini wasani, namna ya pili, tutatoa leo namna tatu tu ya muotaji ambaye anaota ndani ya ndoto.
Taalifu lusuli ba'dhuha ila ba'dhi hatta tukhallithu kalaman sahihan. Jambo la pili, mtu anatakiwa ajue kifungu na kifungu cha ndoto mpaka apate neno lilokuwa sahihi. Na hapa ndo tunaangalia sasa elimu za ndoto. Kujua sema taalifu lusuli ba'dhuha, kujua namna ya ndoto, ila baadhi, katika baadhi nyingine, hata tukhalisuha kalaman sahihan, mpaka mtu apate neno lililokuwa sawa. Wengi wafasiri wa ndoto hawana elimu, kwa hiyo wanatafsiri wanavyojua wao, hawapati fasaha ya yule muotaji kile alichokiota kina maana gani. Ndio maana Sheikh akasema kwamba tukhalisuha, unaitafuta, maanake unaipiga ramani ile ndoto, kalaman sahihan, mpaka upate neno lililokuwa sahihi, ala jawairi usuli ta'wili wa quwwatiha wa dhafiha, kwa sababu yule aliyeota anataka ajue jambo lile liko namna gani. Kwa hiyo uliangalia, ulipe uzito wa kulitizama zaidi, kujua ukubwa wake na kujua na uzito wake. Waturabbitu anha min aladhafi, na aangalie katika ile ndoto mapungufu yakoje. Kuna vitu vyote, si kama utaota vyote vitakuwa sahihi, vingine vitakuwa vya kiuongo, vingine vitakuwa vya kishetani, vingine vitakuwa labda tofauti. Kwa hiyo anasema waturaddu min al-adhafi, zile zilizokuwa za uongo uongo, zile ndoto anatakiwa mfasiri aziweke pembeni. Sio tunaelewana? Maana hata wale wafasiri na wapa elimu sasa duniani wanaofasiri ndoto ambao bado hawajasoma, na wapa elimu kwamba zile al-adhaf, zile ndoto ambazo zitakuwa ni dhaifu aziweke pembeni. Watamanna wa ahzana shaitani, lakini zile zinazohuzunisha na ambazo zimekuja katika mtindo wa kishetani shetani, umepigwa chale, umelishwa vitu, usiku unakimbizwa, mwili wako labda unachanjwa, usiku umewekwa makaburini, usiku umewekwa kwenye miti, usiku kuna wachawi wamekuzunguka. Wazni wa ahzana shaitani, hizi zinatokana na mashetani au majini, wa ghairihima, na vitu vingine. Ndio maana kaika ghairihima au qada sahar, zinaweza kuwa ndoto zile zimeletwa na nini? Wachawi. Pia wachawi wana nafasi hizo. Mchawi unaweza ukalala kitandani akakuletea ndoto za kichawi. Ndoto za kichawi kwa maana hivi, unaweza kuona unakwanga, unaimba nyimbo za kichawi, upo umekusanyana na wachawi, unawaona watu wako katika msitu au sehemu za uwanja, kule kwetu tunaita giningi au sehemu ya nyumba kuu. Zanzibar sisi tunaita giningi, sawa? Umekaa giningi pale, kuna watu wamekufa, unawaona wanateswa, na wewe mwenyewe unajiona pale, kwa unasema wa akhzana shaitani. Hizi ni ndoto za mashetani. Wa ghairihima mimma wada'tu laka, na ndoto nyingine ambazo utaziona za aina mbalimbali, za kuota pesa, za kuota magari, za kuota majumba, zote asema indaka annaha laistu ru'ya liyatamma liaulaliha fala tuqabbiluha. Ndoto hizi zinataka uzitimize katika malengo yaliyokuwa mazuri, na ndio maana kuna wengine wanaota kwenye malengo mazuri. Mtu anaota yuko katika malengo mazuri, malengo ambayo yatamfanikisha katika maisha yake. Kwa hiyo anasema shekhe ajitahidi aweze kutekeleza yale malengo ambayo ameyaona katika ndoto. Wathalisu, jambo la tatu, ili la mwisho tunamalizia, ili mradi tujue jambo la tatu katika usuli ruya, tunasema kwamba namna ya kujua katika ndoto nini ambacho umekiota. Anasema shiddatun fahadhaka wa tuthabbituka fil mas'ala, zile shida ambazo unazozipata katika ndoto. Katika ndoto anasema shekhe, jambo la tatu, kuna namna ya kupata shida. Shida gani katika ndoto? Na mimi nimelala, ndiyo shida zipo. Unaweza kuona unafukuzwa na mbwa, unaweza kuona umepigwa ngumi, umechinjwa, umeuliwa, watoto wako wamekamatwa, wewe mwenyewe umekamatwa. Zile ni shida. Shiddatun fahadhaka wayuthabituka, shida hizi zinakuthibitisha wewe fil mas'alati hatta tuarifuha, katika mambo yako ya maisha mpaka unajiuliza sasa, kwa nini mimi naota hivi? Yani kuna shida. Kuna watu leo tunayazungumza haya, wanapofumba macho tu wanaota mitihani mikubwa, shida nyingi wanapata. Hawalali kwa uzuri, hawalali kwa furaha, hawalali wakamaliza usiku. Analala mpaka saa 6, anainuka anaona ndoto nyingine. Akitaka kulala usingizini, ndoto nyingine inakuja ya kichaa. Kwa hiyo anasema shiddatun fa'adhaka, hizi shida yuthabituka, zinakuthibitika anil mas'alati hata taarifa, katika mambo yako ya kidunia. Pengine labda ulipata gari kwa mfano, Gari ile Mungu alikutunukia ukapata, au nyumba, lakini kuna mtu labda hataki wewe ufanikiwe katika maendeleo yako. Kwa hiyo ukaota gari lile limedondoka, ukaota nyumba ile imeungua, ukaota yani kile kitu ulichokipata yani cha kheri, lakini kumbe katika ndoto kimekuwa shida kwako. Yani kama kuna mtu kama hajapenda lile jambo, kwa hiyo anajaribu kutuma majini au kutafuta ubaya. Kwa hiyo ule ubaya unauona lile jambo halijakuwa. Ulipata mchumba mzuri mwenye pesa labda, au ulipata mtu anataka kukuoa, lakini hafla usingizini unaona kila siku ukilala yule mwanamume kama anakataa kukuoa, lakini baadaye kweli ile ndoto ikawa kweli yule mwanamume akakataa kukuoa. Umeota usiku labda umekaa na mume wako vizuri hivi na hivi, ukaota usiku mume kakuacha, na imefika siku kweli umetokea matatizo akakuacha kweli. Kwa hiyo zile zinaitwa shida tu, ni shida fahaswaka ithabituka, ambazo zinakuthibitisha kwamba wewe fil masala, katika mambo yako ya kidunia, taarifika, ujue haqun, ujue ni ukweli, sawa eh? Wa maarifatiha tadullu ala sawai usuli, na kuweza kujua kwamba haya mambo unayoota sio mambo mazuri, biqalami sahibi ruya, kwa maneno ya wataalamu wa ndoto. Wa mujaribatin wa muadhinatu ala tukhaffiruha wa tuhaqiquha wa dhalika min ashaddu ilmu ta'wili yaz'amuna biha. Na mtu yoyote atakayekuwa anaota amepata shida, amepata mitihani kwenye ndoto, basi huyo awatafute wale sahibu ruya wataalamu, kwa sababu ilmu ta'wili yaz'amuna, elimu ya ndoto inakuzunguka, yani katika maisha yako inakuzunguka ile, haiondoki. Ukiota jambo litakuwa tu inakuzunguka katika njia mbalimbali. Wa fi dhalika, katika hilo, ma yakuna min alilmi alusuli, inakuja katika elimu hizi za ndoto au elimu hii ya ndoto. Wabidhalika yastakhriju wa yatawassalu alabir, lazima muotaji, anasisitiza shekhe, muotaji amwambie yule mwalimu alabiri, mwalimu mfasiri, amwambie haraka, wa illa faulaa min almadhiya min almadhiya, kwa sababu kuna faida ya kumwambia muotaji kile kikubwa ulichokiota na cha kuhuzunisha katika njia iliyokuja. Min alambiyai, manabii vile wanasema miongoni mwao ni manabii, wa rusuli na mitume, wa hukamai na wa mahakimu. Sasa manabii wamekwisha, mitume hawapo sasa hivi, lakini wamebakia alhukamai, watoaji fatwa katika masala ya ndoto haya ya utaalamu, ambao kina sisi na wengine wengine kama wapo katika maeneo mbalimbali. Wafi aqrab ila sawab insha Allahu taala. Na katika ndoto kufasiri kuna sawabu, yani sawabu mtu anazipata atakumwambia ufasaha mzuri muotaji. Kwa hiyo haya mambo matatu ni lazima usuli katika masala ya kujua yule muotaji nini ameota, na kuna dua mbalimbali anaweza akajua. Kwa hiyo nakwambia haya ili mradi nakutaka ndugu yangu Muislam na siokuwa Muislam, unapoota haraka unaweza kuwatafuta watu wakakwambia shida yako nini, wakatagua vipengele kimoja baada ya kimoja, wakaangalia wazni wa ndoto uliyoota ina kheri gani, ina sheri gani, ndoto hii namna gani. Na watu hawa wapo katika dunia. Lakini cha msingi tu, leo mtu anakwambia shekhe, ndoto yangu hiyo nitafsirie, ndoto yangu hiyo nitafsirie. Hapana, unaweza ukatumia sadaka yako kwanza kumwambia shekhe, mimi nina ndoto yangu kadhaa, lakini nakutilia bando kwanza, halafu tuzungumze basi inshallah. Lakini wakija watu 200 300 wote wanataka tafsiri ya ndoto, mimi nitakuwa sina uwezo shekhe wa kutia bando, sawa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu napokuja, shekhe, nimeona katika channel yenu, nimekuja WhatsApp na ndoto yangu shekhe, naomba tunafanyaje, nataka ufasiri shekhe, hivi na hivi na hivi, na kutulia vocha, basi tutazungumza. Na moja katika mambo ambayo muhimu kwako ni kujua ndoto ya kheri au ndoto ya shari. Kwa hiyo hizi napatikana Tanzania, Vikindu Magogo Matatu. Kama unatokea Kariakoo, unatokea Kawe, unatokea maeneo mbalimbali, njoo mpaka Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu Vikindu, kuna bodaboda, waambie wakupeleke kwa Sheikh Salum Damba. Lakini kwa wale wanaishi katika nchi mbalimbali, wana ndoto zao, wana mambo yao, wameota uchawi, wameota nini, wanataka kujua namna jinsi gani walichokiota, basi inshallah waje katika namba yangu ya WhatsApp ambayo ipo hapo 0714 65 71 73. Unaweza kuanza na plus 255 0714 65 71 73. Lakini kwa wale ambao wapo Tanzania, wao wanaweza kufika ofisini kwetu hapa kwa kutumia namba hiyo 0714 65 71 73. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.